Mimi nimefungwa na pingu kutwa nzima tangu amenikamata saa 10. Nimekuja kuona tena dunia mimi usiku alipoenda kuniacha Coco Beach. Nimefungwa pingu, niko nazo muda wote. Mikono yangu imevimba mpaka sasa, vidole vyangu hivi viwili, hichi hapa na hichi na hichi. Hakuna sisikii chochote, kuna ganzi. Kwa sababu misuli imekuwa damaged hapa kwa sababu ya pingu ambazo nilifungwa. Alafu mimi unaniambia niende polisi. Leo tunaweza tukaona wakosoaji ndio wanaotekwa, wanaharakati, watu wa vyama vya siasa, watu wa vyama vya upinzani. Ili likiendelea, likizoeleka hili, itakuwa ni tamaduni yetu ndani ya Tanzania. Kwa hiyo kutaanza kutokea utekaji wa kudai fedha. Unatekwa, unaambiwa hatukuachii mpaka fedha, kwa sababu mmezoesha utamaduni huo ndani ya nchi na mkuchukua hatua. Kwa mtu yoyote anayetamani amani ndani ya nchi, anayetamani kuona amani na usalama ndani ya nchi, hawezi kuunga mkono haya matukio, na matukio ambayo hayana uchunguzi na hayana majibu ya uchunguzi. Ndugu wa Tanzania, sisi ni Watanzania kwanza kabla ya itikadi yetu. Sisi ni ndugu. Ni wajibu wetu kuungana kwa pamoja kupaza sauti zetu, kuchukizwa na kupinga matukio haya ya utekaji na kutaka mamlaka zinazohusika na ulinzi na usalama kuwajibika ipasavyo kuhakikisha usalama wa raia unapewa kipaumbele kwa kukomesha matukio haya ya utekaji. Na njia zinazoweza kusaidia ni hizi zifuatazo. Kwa hiyo nimetoa na mapendekezo kwa mamlaka na serikali, na nimetoa mapendekezo kwa wananchi wote Tanzania, njia ambazo zinaweza kusaidia kupunguza ama kuondokana na hili jinamizi la utekaji linaloendelea kutokea ndani ya nchi yetu. Moja, njia ya kwanza, Watanzania wote tuendelee kuonesha hisia zetu za kupinga vikali matukio ya utekaji na mauaji nchini. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama katika hadithi yake anasema, ukiona uovu unafanyika basi uzuie kwa mkono wako, ukishindwa kuzuia basi ukemee na ukataze kwa ulimi wako, ukishindwa kuukemea basi uchukie kwa dhati ya moyo wako. Tafsiri yake ni nini? Tafsiri yake ni kwamba mimi ninaamini Watanzania tukiungana na kusimama kwa pamoja mbali ya itikadi ya vyama vyetu, tunaweza kuchangia kukomesha matukio ya utekaji nchini na kutaka wenye mamlaka ya ulinzi na usalama wa raia kuwajibika na kuona jambo la usalama wa raia kama swala nyeti linalopaswa kupewa kipaumbele namba moja bila kujali itikadi ya vyama vyetu. Namba mbili, njia nyingine inaweza kusaidia kuondosha na kupunguza matukio ya utekaji, kuondosha kabisa na kukomesha. Watanzania wote kwa pamoja bila kujali itikadi ya vyama vyetu, tupaze sauti zetu kumuomba Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan aunde tume huru ya kijaji kuchunguza matukio yote ya utekaji na mauaji yenye utata ili kubaini wahusika, ili wawajibishwe na kuchukuliwa hatua kwa mujibu wa sheria za nchi yetu. Matukio ya utekaji mengi ambayo nimeyataja hapa na mengine hayana majibu, hayana matokeo ya uchunguzi. Maana yake nini? Ni kwa sababu vyombo vinavyohusika kuchunguza na kupeleleza matukio hayo ndivyo vinavyotuhumiwa kuhusika na utekaji. Hivyo ni wazi haviwezi kujichunguza vyenyewe, na ndiyo maana kumekuwa na mwanya rahisi wa kutengeneza propaganda na dhihaka kwamba matukio haya ya utekaji si ya ukweli, ni ya kutengeneza. Mtu anayezidi kutengeneza kujiumiza, mtu anayezidi kutengeneza kujiumiza mguu manusura kufa.
Yaani atengeneze tu. Na hii inaonyesha namna gani kuna kuchukulia dhihaka juu ya masuala ya utekaji. Na hii inaonyesha namna gani vyombo vyetu vya ulinzi na usalama hawaoni kwamba swala la usalama na amani ya nchi ni swala nyeti. Kwa sababu kama hoja yao wanasema kwamba matukio haya, maana nilimsikiliza hata msemaji wa serikali Gerson Msigwa akisema 80% ya matukio ya utekaji ni ya kutengeneza, kwamba yeye kwa maoni yake 20% ndio ya kweli, 80% ya kutengeneza. Lakini nimezungumza hapa matukio 8 ambayo mpaka sasa hayana majibu ya uchunguzi. Basi kama ni ya kutengeneza, basi fanyeni uchunguzi wenu na mtuambie basi. Mtuambie nani amemteka Soka. Si ya kutengeneza. Basi tuambieni aliyemteka Sativa. Basi tuambieni aliyomteka na kumua Mohamed Kibao. Basi tuambieni aliyemteka mimi. Basi tuambieni aliyowateka wengine ambao majibu yake hayajatoka mpaka sasa hivi, ili tuamini kwamba matukio hayo ni ya kutengeneza. Tupeni majibu. Mpaka sasa hawana majibu yote. Zaidi ni kudhihaki. Nilimsikia Kamanda Muliro, kamanda wa kanda maalum mkoa wa Dar es Salaam. Tukio langu la kutekwa, yeye ahoji alivyohojiwa na vyombo vya habari, yani yeye swala la nani aliyoteka sio issue kwake. Nani walimteka Nondo sio issue kwake. Swala la usalama wa Nondo ukoje kwake sio issue. Swala ambalo ni issue kwake, mtu aliyetekwa anawezaje kupanda bodaboda? Mtu aliyetekwa anawezaje kwenda makao makuu ya sende polisi? Huwezi kulazimisha nende polisi. Mimi nimefungwa na pingu kutwa nzima tangu amenikamata saa 10. Nimekuja kuona tena dunia mimi usiku alipoenda kuniacha Coco Beach. Nimefungwa pingu, niko nazo muda wote. Mikono yangu imevimba mpaka sasa, vidole vyangu hivi viwili, hichi hapa na hichi na hichi. Hakuna sisi chochote, kuna ganzi. Kwa sababu misuli imekuwa damaged hapa kwa sababu ya pingu ambazo nilifungwa. Alafu mimi unaniambia niende polisi. Najua pingu anazo polisi, unaniambia niende polisi. Siwezi. Unasema kwa nini hakwenda hospitali? Huwezi kunilazimisha mimi niende hospitali. Kwa sababu, na hili ndio najibu nimwambie kusema kwamba kwa nini hakwenda hospitali? Au unalazimisha, unaona kwamba ilikuwa rahisi kwangu mimi kuamua niende hospitali nisiende. Unadhani ilikuwa rahisi sana? Wakati nabebwa na bodaboda ilikuwa nipelekwe CCBRT, bodaboda niliyokuwa naye. Lakini tulijiuliza, ukinipeleka CCBRT hospitali watahitaji PF3 ili wanitibu. Mimi sina simu, sina ndugu, bodaboda ataniacha ataondoka, nani ataendelea kunishughulikia? Kwa nini hakwenda nyumbani? Mimi nakaa peke yangu na majeraha na maumivu, ananihudumia nani nyumbani? Na ningeenda nyumbani kesho polisi wangetoa taarifa Nondo apatikana nyumbani kwake amelala, ili muendelee kusema kwamba masuala ya utekaji ni uongo, kwa sababu mtu aliyetekwa anaendeje nyumbani kulala? Na ndio maana nikaja makao makuu ya chama. Sasa wewe yote haya wewe unaona sio mambo ya msingi. Unahoji anawezaje kupanda bodaboda? Kwa nini hakwenda polisi? Kwa nini hakwenda hospitali? Alafu unataka mimi au Watanzania tuendelee kuamini jeshi la polisi kwa mazingira haya?